الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والحمد دائما لله، والحمد لله على كل حال. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمدت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia kwa kuweza kufikiwa na mwisho wa mwaka wa 1439 ambao insha Allah Ta'ala twatarajia kama alivyotuwezesha kuweza kufika mwisho wa mwaka huu wa Hijri, mwisho wake, na atuafikie tuweze kuanza na tuweze kubarikiwa katika umri wetu uliobakia katika maisha yetu. Na itakapokuwa ajali zetu zimekoma, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, tuondoke hapa duniani hali ya kuwa ni man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Tuwe ni katika jumla ya watu hao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote tulioko hapa na waliotuhusia tuombe dua, inshallah Mwenyezi Mungu azitie hizi ndimi kabuli, atusamehe madhambi yetu, azistiri aibu zetu, Atakabalie dua zetu, atukidhie haja zetu, atutosheleze na mashari ya mahasidi zetu, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Imezoeleka katika masiku kama haya kuwa na mihadhara kwa siku 10 katika msikiti kama huno, na kwa amri ya wanaoongoza mambo kama haya yenye kuhimidiwa yaliyokuwa mazuri, wametuamrisha tuwe ni wa kwanza kuweza kufungua muhadhara kama huno ama mihadhara kama hini kwa unwani mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwetu sisi ummati wake. Sio sisi tunatakiwa tumpende namna gani mtume. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitupenda vipi sisi ummati wake? Mahaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwetu sisi ummati wake. Na itakapokuwa tumeeleza, basi ieleweke kwamba sio uhakika wake, kwa sababu uhakika wa Bwana Mtume Muhammad hakuna anayemjua isipokuwa ni Mola wake peke yake aliyemuomba. Sisi ni kueleza tu baadhi ya suwar na namadhiji, mifano ambayo itatupatia mwongozo kwamba kumbe Bwana Mtume Muhammad alikuwa akitupenda kiasi hiki. Wenyewe wakwambia kwa mawali ambao twasikia wazungumzwa na ulama wanaoelezwa, basi wale wanaotueleza watuambia kwamba haya tunayozungumza kuhusu hawa mawali na hawa ulama ni katika ushri mishari aliyoyadhihirisha Mwenyezi Mungu kwetu sisi tukaweza kuyajua na tukawatambua, lakini yaliyofichana kwa wao ni mengi zaidi, la tuhsa, hakuna anayejua uhakika wake. Na hao ni watu mawali, ni ulama. Kif kwa sayyidul khalqi sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi ni a'dham min an tuhsa. Unwan ya muhadhara ni mahabbatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam li ummatihi, mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwetu sisi ummati wake. Ilikuwa tuzunguke katika muhadhara hunu ama tusimame katika nukta tano, lakini tutazipunguza insha Allah taala ziwe tatu ama mbili. Nukta ya kwanza ni utangulizi wa hii unwan. Nukta ya pili, hao ummati Muhammad ni kina nani ambao leo tuelezewa mahaba ya mtume kwa wao, ili tuweze kujitambua kwamba sisi tulioko hapa, je, ni katika ummati Muhammad ama si katika ummati Muhammad? Tatu, ilikuwa tueleze sampuli ya mahaba ya mtume kwetu sisi ni sampuli ya mahaba aina gani, kwa sababu mahaba, mapenzi yana sampuli zake, lakini hii tutaiacha kwa ajili tupunguze wakati. Kwa hivyo ya tatu itakayofuata tutaeleza baadhi ya mifano ambayo itatupatia namadhij na suwar ya mahaba ya mtume kwetu sisi. Alafu nukta itakayofuata itakuwa ni khatima na kutizama natija ya muhadhara, tuweze kuondoka na natija gani insha Allah taala. Tukimwomba Mwenyezi Mungu avikundue vifua, asahilishe haya maneno mazito yaweze kupita katika ndimi zetu, na ayafungue masikio yetu na nyoyo zetu tuweze kuyapokea haya, ili tukitoka hapa leo insha Allah taala tukitambue kiasi fulani, pamoja na uchafu tulionao, cheo cha Bwana Mtume Muhammad kwetu sisi ummati wake. Utangulizi wa unwan, kama tulivyosema kwamba tuzungumziwa muhadhara uliobeba unwan mapenzi ya mtume kwetu sisi ummati wake. Tunapozungumza muhadhara kama hunu iliyobeba unwani hini ya mahaba ya mtume kwetu sisi ummati wake, tuelewe kwanza kuwa tuzungumza jambo ambalo halikupokewa kwa mitume wengine wowote Kati ya mitume waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuzungumza jambo ambalo halikupokewa kwa mitume wote hao kwa ummati wao zaidi ya vile ilivyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwetu sisi ummati wake. Yani ukisoma historia mfano ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, utapata yaliyopokewa kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam yaliyo wazi katika Qur'ani ni rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ukiyasoma ya Nabii Allah Musa, ukiyasoma ya Nabii Allah Yusuf alayhi salam, hakadha hutopata kwamba pana mapokezi yanayoonyesha ya kwamba hawa mitume waliotangulia walikuwa na mahaba makubwa kwa ummati, kwa kaumu zao. Hii isifahamike kwamba hawa mitume walikuwa hawapendi ummati zao, la hasha wakalla. Mitume wote walikuwa wakiwapenda watu wao. Kila mtume alikuwa akimpenda mtu wake, kila mtume alikuwa wakiwapenda watu wake, lakini hayakupokewa mahaba yao kwa ummati wao zaidi ya vile ilivyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutupenda sisi ummati wake. Na itutoshe neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotuambia katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewajia nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu, yani ni binadamu kama nyinyi. Ikiwa tutasoma kwa qiraa kingine ambacho chasomwa laqad ja'akum rasulun min anfasikum, amewajia nyinyi mtume kutokana na tumbo ambalo ni la thamani zaidi kuliko matumbo yote duniani. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua yeye kutokana na Bani Hashim, kwa hivyo yeye ni min khiyari min khiyari min khiyar, fa sallallahu ala khairil khiyar Muhammadin al-Mukhtar alayhi salatu wasalam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewajia nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum. Tafsiri ya sahali kuweza kuielewa haraka, mimi ambaye fikra bongo langu finyo sielewi tafsiri ya haraka kuielewa hii ni laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewajia nyinyi mtume kutokana na nyinyi binadamu, si malaika, si jini, wala si kiumbe aina nyingine, ni binadamu kama nyinyi, ametokana na nafsi zenu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, lile ambalo la walemea nyinyi basi kwake yeye huwa ni mara zote. Yani ule mwiba utakao kudunga wewe, basi uchungu anaousikia yeye sio unaousikia wewe. Zile dhiki za maisha utakazozihisi katika moyo wako sizo zile anazozihisi yeye, kwa sababu wewe umepatikana na janga fulani. Lolote ambalo lamfikia mmoja katika ummati wake, yeye kwake yeye huwa ni mazito mara zote. Na hii ni Qur'ani, huwezi ukasema kwamba ni hadithi Bukhari pengine hakuiona uzuri, hii ilitapikwa ikaingizwa ina mushkili fulani. La, ni Qur'ani, ni aya katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ni mazito zaidi kwake yeye, yani ina uzito zaidi kwake yeye lile ambalo nyinyi limewatia dhiki, lile ambalo nyinyi mwalionea tabu na shida, basi kwake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam huwa ni jabali limemshukia katika kichwa chake. Huwa hana raha katika maisha yake ila baada ya kujua kwamba huyu bwana amepata faraji katika hili jambo, amefarijika katika hili jambo, amepata wepesi fulani katika hili jambo, amepata sahali fulani. Na ndio ukimsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika suwari zote ambazo insha Allah taala tutazieleza, utapata yeye la kwanza la pili linalosimama katika ulimi wake ni ummati, ummati, ummati wangu ya Rabb. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, anapupa mno kwenu nyinyi, Muongoke, muingie peponi, musiingizwe motoni. Harisun alaikum, anapupa zaidi kwenu nyinyi mufanye yale anayoyataka Mungu, mupate radhi zake. Harisun alaikum, anapupa mno kwenu nyinyi musije mukateleza mukaingia katika asiyoyataka Mungu mukapata hasira zake. Harisun alaikum, anapupa zaidi kwenu nyinyi mupate mazuri yote yale ambayo nyinyi mwayajua ni mazuri na yeye ayajua ni mazuri, muyapate. Anapupa kwenu nyinyi, harisun alaikum, musije mukapata udhalilifu aina yoyote katika maisha yenu ya duniani, ya barzakhi, ya kesho akhira. Ifasiri utakavyo wewe. Harisun alaikum, anapupa zaidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenu nyinyi muongoke, mutoke katika ukafiri, muingie katika Uislamu, katika tauhid. Harisun alaikum bilmu'minina, kwa waumini, raufur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitisha miongoni mwa sifa zake kwa Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ni Ar-Rauf, Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim. Atuambia basi na Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, yeye ni raufun, ni rahim, ni mpole mno, ni mwenye sikitiko mno kwa waumini. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote tuwe katika hao waumini. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau. Mtume alayhi salatu wasalam, namna hii ndivyo alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya. Tumeisoma aya hii kuthibitisha katika hunu utangulizi wa hii unwan ya mahaba ya Bwana Mtume Muhammad kwetu sisi ummati wake, kulithibitisha la kuwa hakukupokewa mahaba ya mtume aina yoyote katika mitume waliotangulia, namna walivyowapenda watu wao zaidi ya yalivyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutupenda sisi ummati wake. Na anaisoma katika Asiratul Atira, sira inaonukia uzuri, mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atapata sura nyingi, mifano mingi inayoonyesha mahaba ya dhati makubwa kama hayo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwetu sisi ummati wake. Walakin kabla ya kuzungumza hiyo mifano inayotuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa na mahaba aina fulani kadha na kadha kwetu sisi ummati wake, ama kwa ummati wake, kwanza tusimame na hili suala ambalo ndilo nukta yetu ya pili baada ya muqaddima. Man hum ummatu Muhammad? Hao ummati Muhammad ni kina nani? Ni nani ummati Muhammad? Ili tukijibu hili suala na likaeleweka, tutakapokuwa tueleza mifano kwamba Mtume aliwalilia ummati wake, tujue aliwalilia watu gani. Mtume aliwaombea ummati wake, aliwaombea watu gani? Man hum ummatu Muhammad? Ulama watuelezea ummati Muhammad ala qismaini, katika vigawanyo viwili, kwa lugha ya haraka haraka ieleweke. Tukisoma ibara za ulama nadhani isha itafika, itakuwa wakati umetubana, na mauidu yetu ni tusali salatul isha kwa wakati wake, yani wakati ule ambao kwamba ni wa msikiti, wa illa waqtul isha lamma mpaka alfajiri huko. Man hum ummatu Muhammad? Ummati Muhammad ni kina nani? Watuelezea ala qismain, katika vigawanyo viwili. Watuambia kwamba ummatu Muhammad ni jamiu thaqalaini, ni vizito vote viwili, aljinnu wal ins, majini na binadamu, wale ambao walipatikana ibana bi'thatihi, baada ya kutumilizwa kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na wakiwazungumza kwa jumla namna hiyo, huwazungumza kwa jina la kwamba hawa huitwa ummatu da'wa. Hii sehemu ya kwanza, tutakuja kueleza kwa nini waitwa ummatu da'wa. Sehemu ya pili katika kuwazungumza ummati Muhammad, watuambia katika hao ummatu da'wa pana wale ambao wao Walipofikiwa na risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, waliipokea kwa mikono miwili, wakaiingiza katika nyoyo zao, wakathibitisha kwa ndimi zao, wakaikubali ile risala. Kwa hivyo wakawa wao ni ummatu da'wa wa ummatul ijaba, ni umma wa da'wa na ni umma wa ijaba. Sasa ni kina nani ummati da'wa na ni kina nani ummatul ijaba? Ummatu da'wa ni kwamba hao thakalaini wote, yani majini na binadamu waliopatikana baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutumilizwa wote ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Kuanzia wakati hono mpaka kusimama kiyama, sisi sote ni ummati da'wa katika ummati Muhammad. Bimaana sisi sote ni maduuna, tumelinganiwa na twatakiwa, tuamrishwa tumfuate yeye na tukubali kwamba yeye ni mtume. Sisi sote na wao waliotangulia na watakaokuja na walioko, sisi sote tumeamrishwa tumpwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ulama katika kuyathibitisha hayo watusomea ayati katika Qur'ani. Miongoni mwa jumla za aya ambazo watusomea ni aya iliyoko katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Qul, sema Muhammad, waambie, ya ayuha nnasu, enyi watu. Na tumeeleza mara nyingi kwamba lugha ya Qur'ani ikizungumza ya ayuha nnas, hazungumzwi anayeswali wala hazungumzwi anaifunga wala hazungumzwi aliyekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah peke yake, bali ya ayuha nnas huingia Muislamu, Yahudi, Mnasara, si Mkristo, si Mkadiani, si Mbaniani, si nani, madamu ni nas katika nas, ni mtu katika watu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kama vile alivyomwambia tena katika Qur'ani katika suratu 7 aya 27 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Bwana Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, hatukukutuma illa kwa watu wote. Kwa hivyo wale wanaozungumza ala sabili mithal kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa Makka na Madina, wamekosea. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam si mtume wa Makka na Madina. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa Makka, ni mtume wa Madina, ni mtume wa London, ni mtume wa Mombasa, ni mtume wa Kisumu, ni mtume sio wa miji gani, dunia mzima. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, kama vile mwenyewe alivyojizungumza alayhi salatu wasalam katika jumla ya mambo matano alopatiwa yeye peke yake, ambapo hakukupatiwa mtume mwingine yoyote, akisema katika jumla ya mambo hayo, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa, na ilikuwa mtume anayetumilizwa katika mitume waliotangulia akitumwa kwa watu wake fulani, pengine ni mji peke yake ama nyumba fulani katika mji kama ule, wengine hawamuhusu. Lakini mimi Muhammad bu'ithtu ila nnasi amma, nimetumwa kwa watu wote alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ndio wakaeleza kwamba ummati Muhammad kwa taarifu ya kwanza, kwa maelezo ya kwanza, ni ummati da'wa, ni umma wa da'wa waliolinganiwa na sheria ya kwamba sisi sote ni lazima tumwamini Bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo hata wale watakaoingizwa motoni siku ya Kiyama, wal iyadhu billah, wataulizwa ma salakakum fi saqar, jambo gani ambalo limewafanya mutiwe katika moto wa saqar? A'adhana Allahu wa iyyakum jamia, Mwenyezi Mungu atulinde sote na moto. Qalu, watasema lam naku min almusallin, hatukuwa ni katika wenye kusali. Walam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, katika majuto watakaoyajuta, watauma vidole vao siku ya Kiyama, na huku wakisema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani.
Baada ya kwamba nimejiwa na Muhammad, nimefikiwa na ujumbe wake, sikuamini. Natamani nisingelimfanya huyu Ibilisi rafiki yangu nikamfuata. Natamani ole wangu, natamani ningelikuwa nimemfuata huyu mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ni ummati da'wa. Katika ummati da'wa kwatoka kundi la pili, nao ni ummatul ijaba. Bimaana katika hao waliolinganiwa pana wale ambao waliamua wao kuitikia risala ya Bwana Mtume Muhammad. Sawa walimuona tukiwazungumza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, sawa wao hawakumuona tukiwazungumza tabi'ina na tabi'i tabi'in na tabi'i tabi'i tabi'in mpaka ila qiyam saa. Kila aliyemwamini Bwana Mtume Muhammad, bimaana kila aliyekiri kwa moyo wake akabainisha kwa ulimi wake kuwa hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mola mmoja peke yake, na kila aliyekiri kwa moyo wake akatamka kwa ulimi wake kuwa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu aingia katika ummati Muhammad, ummati da'wa, ummati ijaba. Utakapokuwa umeingia katika ummati ijaba, ndiyo kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu katika Qur'ani akilizungumza, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, kama alivyotueleza katika suratu Ali Imran aya ya 110, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo tunapozungumza mahaba ya Bwana Mtume Muhammad kwa ummati wake, twawazungumza hasa kundi la pili ambao ni ummati ijaba, umma waliojibu risala, walioipokea risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu si sawa na haiwezekani kwa mtume yoyote katika mitumi, hasa tukija kwa Bwana Mtume Muhammad, wawe watawatakia msamaha watu ambao ni mushirikina billah. Haiwezekani kwa mtumi katika mitumi wowote, hasa kwa Bwana Mtume Muhammad, wao watawaombea pepo watu ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina maana hapa twamzungumza ama twawazungumza ummati da'wa al-ijaba, wale umma ambao wamelinganiwa kisha wakaingia katika kundi la kujibu kuikubali hiyo risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wengine hawafaidiki na Bwana Mtume Muhammad, la hasha wakal. Sio kuwa hawafaidiki, hakuna yoyote, lieleweke hili, hakuna yoyote katika dunia hii toka kiumbe cha kwanza mpaka kiumbe cha mwisho ambaye hakufaidika na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Min qabliha tubta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala nutfatun wala alaqu bal ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نسا وأهلها الغرق تنقل من صالب. Shairi za Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib aeleza kuokolewa kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, sababu ni Bwana Mtume Muhammad, na hadithi katika Tirmidhi na hadithi ni hasan chini ya daraja ya sahih. Aeleza kwamba kuokolewa kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam na jahazi lake sababu ni Bwana Mtume Muhammad. Aeleza kuokolewa kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na moto alioingizwa ndani yake sababu ni kwamba Mtume Muhammad alikuwa katika mgongo wake. Aeleza asbabu kadha wa kadha za kuokolewa watu kadha wa kadha, aeleza kwamba sababu ni Bwana Mtume Muhammad. Idha kana hadha kafirun jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada. Abu Lahab kafiri tunaoelezewa, sababu hakufurahika na Bwana Mtume Muhammad, la, yeye alifurahika na mtoto wa kiume anayeitwa Muhammad. Madamu alifurahika na yeye, Mtume Muhammad atuambia katika kila siku ya Jumatatu hupunguziwa adhabu. Kwa hivyo hakuna asiyefaidika na Bwana Mtume Muhammad, si binadamu sallallahu alaihi wasallam, si binadamu, si malaika, si majini, si wanyama. Tukisoma kisa cha paa, tukisoma kisa cha jidhi, kigogo cha mtende alichokuwa kikipanda kama mimbar, tusoma visa kadha wa kadha vilivyothubutu katika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Walakin tunapozungumza mahaba yake, tuzungumza kwa watu ambao Wameijibu risala yake. Bimaana abshir, chukua bishara wewe, ikiwa ni katika jumla walioikubali risala ya Bwana Mtume Muhammad, elewa ya kwamba wewe una daraja nyingine ambao hakuna yoyote aliyenao katika umma waliotangulia. Wewe una daraja fulani ambao haipatikani kwa mtu mwingine. Daraja gani? Tuingie katika nukta yetu ya tatu, nao ni suwar na namadhij, mifano ya mahaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwetu sisi ummati wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika aya alizoteremshiwa katika Qur'ani na Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwelezea vituko vya siku ya Kiyama, aliona ni siku yenye kituko kilokuwa kikubwa sana. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Majabali yatakuwa kama pamba iliyopeperushwa hewani. Haya majabali tunayoyaona. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Akaona siku hii ni mimi niweke specially kwa ile dua ambayo kila mtumi amepatiwa kuwaombea watu wake, mimi yangu nisiitangulize hapa duniani kwa ummati wangu, wacha niifiche niiweke mpaka siku hiyo, ili nikiitoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ndio dua yangu kwa ummati wangu kuweza kuokolewa katika siku kama hiyo. Na hii kama tulivyoeleza yaitwa shafaa khasa. Katika mwaka uliotangulia nafikiri tulizungumza katika mada ya muhadhara kama huno, shafaa ya Bwana Mtume Muhammad kwetu sisi ummati wake. Pana shafaa amma na pana shafaa khasa, maombi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwaombea watu wote, Adam wa man dunahu, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka kiumbe cha mwisho, almuslim walkafir, as-salih wat-talih, waislamu wasiokuwa waislamu. Mtume Muhammad kutuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asimamishe hisabu. Hii ndiyo shafaat amma. Na pana shafaa khasa, maombi ya Bwana Mtume Muhammad kwa watu fulani katika ummati wake. Miongoni mwa shafaa khasa ni hii hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuisoma siku hiyo uzito wake, Mtume akaeleza kutuambia, likulli nabiyyin da'watun mustajaba fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah fahiya na'ilatun insha Allah mimman mata an ummati la yushriku billahi shay'a. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Asema likulli nabiyyin, kila mtumi ana da'wa mustajaba, ana dua yenye kujibiwa. Fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila mtumi aliitanguliza, alifanya haraka kuomba ombi lake hapa duniani kwa watu wake. Kila mtume alitanguliza. Wa inni ikhtabatu da'wati, na mimi nimeficha ombi langu, shafa'atan li ummati yawm alqiyama, kwa ajili ya kutaka kuwashufaia, kuwaokoa ummati wangu siku ya kiyama, wasiingizwe motoni, waingizwe wapi? Peponi. Fahia, ombi hilo, nailatun, ni lenye kufika kwa kila mtu insha Allahu taala, mimman mata, katika wale ambao wamefariki, min ummati, katika ummati wangu, la yushriku billahi shay'a. Madamu umeondoka duniani, wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja na waamini kwamba Muhammad ni mtumi, basi elewa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam miongoni mwa mahaba yake ya dhati kwetu sisi ummati wake, ametuwekea maombi fulani hasa kwa tulioondoka duniani, hata kama hatuna ibada mzito, hata kama tumeondoka na jibalu dhunub, majabali ya madhambi, lakini tumeondoka duniani hatukumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe umeondoka duniani una tauhidi khalis, una tauhidi iliyokuwa safi kabisa, Wakubali kwamba Mungu ni mmoja asiyekuwa ni mshirika aliyepwekeka, na wakubali kwamba Muhammad ni mtumi, basi elewa kwamba Bwana Mtume Muhammad ameweka maombi hasa ambayo ameyaficha, hakuyatanguliza hapa duniani, ambayo itampata kila mmoja wetu aliyeondoka hapa duniani na sifa kama hii. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisoma katika Qur'ani aya zinazomzungumza Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, mashtaka yake, maombi yake, namna alivyokuwa akimlilia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwasikitikia watu wake. Kadhalika akasoma katika Qur'ani aya zinazoeleza kilio cha Nabii Allah Isa alayhi salam kuwalilia watu wake. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As aeleza akisema, tala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qawla Allah azza wa jalla fi Ibrahim. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku hiyo alisoma neno la Mwenyezi Mungu Qur'ani, aya katika Qur'ani inayomzungumza Nabii Allah Ibrahim kilio chake. Napo ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alisema maneno haya, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbi innahunna, hawa masanamu ya Rabb, adlalna kathiran minan nas, wamewapoteza wengi katika watu, nimewalingania ya Rabb. Faman tabi'ani, yule ambaye amenifuata mimi Ibrahim, fa innahu minni, ni katika mimi. Waman asani, na yule ambaye amenikataa akaniasi, basi ya Rabbi mimi nakujua wewe sifa zako ni Ghafur ni Rahim. Akasoma aya hii ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha akasoma na aya inayomzungumza Nabii Allah Isa alayhi salam, wakati akisema Nabii Allah Isa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ukiwaadhibu ni waja wako na ukiwasamehe ya Rabbi wewe ni mshindi na ni mwenye hikma, ni hakim. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As asema kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam baada ya kuzisoma aya hizi mbili, pale pale hali yake ikabadilika, akanyanyua mikono yake na huku akisema Allahumma ummati ummati, e Mola ummati wangu ummati wangu ya Rabb. Wabaka, kilio chake ilipokuwa akisema ummati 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 ya Rabb, Mtume alayhi salatu wasalam akaturuzikwa na machozi alayhi salatu wasalam. Pale pale mbingu zikataharak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Sayyidina Jibril alayhi salam, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad, wasaluhu ma alladhi yubkik, nenda ukamuulize kipi kinachokuuliza ya Rasulullah. Wa huwa a'lamu bihi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjua zaidi Bwana Mtume Muhammad, yani ajua yale alionayo, lakini ataka kuthibitisha na kumthibitishia Sayyidina Jibril na kututhibitishia sisi viumbe tulioko na kuthibitisha hilo katika almala'il a'la. Idhhab ila ya Jibril, nenda ya Jibril ila Muhammad, kwa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, kamuulize kipi kinachokuuliza. Sayyidina Jibril alayhi salam akateremka akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamuuliza ya Rasulullah, Mola wako akuuliza kipi kinachokuuliza? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwelezea. Sayyidina Jibril akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, yule awalilia watu wake, awalilia ummati wake, yani ummati da'wa wal ijaba, Awalilia ummati wake, ameosoma yanayomuhusu Ibrahim alayhi salam, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Amesoma yanayomuhusu Nabii Allah Isa alayhi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Amesema ummati ummati, amewafikiria ummati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Sayyidina Jibril alayhi salam, nenda kwa Muhammad Na umwambie kwamba mimi namwambia inna sanurdhika fi ummatika wala nasuak. Neno ukamwambia maneno haya kwamba yeye Muhammad, sisi tutakuridhisha wewe kwa ummati wako, wala hatutakukosea, hatutakufanya usikie vibaya kwa ummati wako. Katika jumla za aya alizoteremshiwa, hadithi katika Sahihi Muslim, katika jumla za aya alizoteremshiwa ni suratul Duha, ilipofika wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mola wako atakupa e Muhammad mpaka uridhike. Masahaba watuambia Mtume Muhammad alisimama akisema idhan la ardha ya rabbi wa wahidun min ummati fi an-nar, basi ya Rabbi sitoridhike ikiwa utanipa mpaka niridhike, sitoridhika ya Rabbi na mmoja katika ummati wangu utamuingiza motoni. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Qara'na fi ad-duha wa la sawfa yu'ti fasarra qulubana dhaka al-ata'u wa hasha wa hasha ya Rasul Allah tarda wa fina man yu'adhabu au yusa'u. Tumesoma katika ad-duha, katika suratu ad-duha, qara'na fi ad-duha, tumesoma katika suratu ad-duha aya inayosema wala sawfa yu'ti, imekatwa kwa ajili ya shairi. Tumesoma aya hii ni wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha fasarra qulubana dhaka al-ata'u, ikatuliwaza, ikatupumbaza, ikatutia tamaa. Dhaka al-ata'u, kipoa hiko ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia wewe peke yako. Fahasha, haiwezekani. Ya Rasulullah tardha, e mtume uridhike, wafina man yu'adhabu au yusau, na katika sisi ummati wako iwe kuwe kuna mtu ambaye atakuwa ni mwenye kukosewa ama mwenye kuadhibiwa siku ya Kiyama, na yeye mwenyewe tayari ashatanguliza hilo akisema idhan la ardha wa wahidun min ummati fi an-nar. Kwa hivyo ya Rabbi, sitoridhika na ikiwa kuna mmoja katika ummati wangu atakuwa katika moto. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hadithi katika Sahih Ibn Hibban, Asayida Aisha Al-Humaira As-Siddiqa binti As-Siddiq Ummul Mu'minin, mama wa waumini, Sayyidatuna Aisha binti Abi Bakar aeleza siku hiyo nilipoona, tuzungumze lugha ya kueleweka, mudi ya bwana Mtume Muhammad ni mzuri, yani mtume yuko katika mudi mzuri. Wale mashorobi wataelewa haraka haraka lugha hiyo, yani yuko katika mudi mzuri .com sio? Yani walipomuona kwamba alipomuona Mtume Muhammad yuko katika hali mzuri, yani aweza kumwambia lolote. Pale pale Sayyida Aisha akimwambia ya Rasulullah, ud'u li ya Rasulullah, niombe Mungu ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akisema Allahumma ighfir li Aisha bint Abi Bakr ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Nikuombe, nakuombea Allahumma ighfir li Aisha bint Abi Bakr ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. E Mola, msamehe Aisha binti Abi Bakar aliyoyatanguliza katika madhambi yake na aliyoyachelewesha na aliyoyafanya kwa kukusudia na aliyoyafanya kwa kuteleza. Sayyida Aisha binti Abi Bakar akafurahika upeo wa furaha, akacheka mpaka kichwa chake kikaanguka katika mapaja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia, maombi yangu yamekufurahisha? Ambia, vipi ya Rasulullah yasinifurahishe na namna ulivyoniombea kiasi hiko? E Mola, msamehe Aisha binti Abi Bakar aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha na aliyoyafanya kwa dhahir na aliyoyafanya kwa siri. Nimefurahika sana ya Rasulullah. Amwambia basi, ama wa innaha la du'ai li ummati fi kulli salah. Hayo maombi niliyokuombea, e Mola msamehe Aisha binti Abi Bakar aliyoyatanguliza na aliyoyataka kuja na aliyoyafanya kwa dhahir na aliyoyafanya kwa siri, ndiyo maombi yangu naoombea ummati wangu wote, si mara moja, kila swala, kila swala nawaombea ummati wangu. Bimaana Bwana Mtume Muhammad kila akisali ilikuwa akisema Allahumma ighfir li ummati ma qaddamat wama akharat wama asarrat wama a'lanat, ya Mola wasamehe ummati wangu Walioyatanguliza na watakaoyachelewesha na walioyafanya kwa kusudia na walioyafanya kwa kuteleza. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Swala tano za faradhi, la hasha wakal, Mtume hakusema kulla sala, hakuzifunganisha na swala za faradhi, bal aliacha kulla salatin, kila sala. Swala ngapi Mtume akiziswali? Kwa hivyo alfajiri na kablia yake, ishraqi na dhuha zote, adhuhuri na kablia yake na baadia yake, alasiri na kablia zake, magharibi na baadia zake na awabina zake, sawa 6 ama 20, ishai na baadia yake, na witri na qiyamul layl ambayo ilikuwa kwake ni faradhi. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Yeye ndiye aliyetuambia katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abi Daud, hadithi ambayo ni hasan, asema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, bimaana usije ukasema kwamba hili lilibakia la kutuombea msamaha alipokuwa yuko hai, kwa kuwa atupenda yuko hai ndio atuombea msamaha, ameshaondoka duniani hakuna tena hilo, la hasha wakal. Atuambia hayati khairul lakum, uhai wangu ni khairi kwenu nyinyi, wa mamati khairul lakum, na kufa kwangu ni khairi kwenu nyinyi. Masahaba washangaa, ya Rasulullah, maisha yako uhai wako ni khairi kwetu sisi, tuelewa. Ikiwa tumeingiwa na dhiki tutakuja tutatizama uso wako na umemetuka nuru. Wa muhayyan kashamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra'u. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Huku kufa kwako ya Rasulullah ni khairi kwetu sisi namna gani? Mtume alayhi salatu wasalam awaambie, tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu mnayoyafanya hupitishwa kwangu mimi. Matendo yenu mnayoyafanya hupitishwa kwangu mimi. Matendo yenu mnayoyafanya hupitishwa kwangu mimi. Fa in ra'aytu khairan, nikiyaona mlioyafanya ni khairi, hamidtullah ta'ala, pale pale humshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah, fulan bin fulan katika ummati wangu amefanya mazuri. Wa in ra'aytu sharra, na nikiona mlioyafanya ni ya shari, istaghfartu lakum, pale pale huwatakia msamaha. Umezidi basi mtume mpaka kaburini atawajua mama malaini ya watu wote walioko duniani, kila mtu na jina lake. Wallahi kuizungumza lugha kama hiyo ni lugha ya kukosa adabu. Yani wewe wakubali, sisi sote maelfu hapa tulioko, kila mmoja ana akaunti yake FB, sio? Yani kila mmoja pengine ana page katika ana Facebook, ama kila mmoja ana email, ama Twitter, ama Instagram, ama chochote kile unachokijua katika mitandao ya kijamii. Sisi sote hapa kila mmoja ana password yake, sio? Tamam. Sisi sote hapa tuingie saa 2 kasrobo, kila mmoja aamue kutia password, ajikoseshe, sio akosee, atoe leta moja tu katika password yake. Yule kule sava atatambua kila mmoja, yule Abudi pale amekosea, kwa hivyo atakwambia pale pale, atakujibu wrong password, sio? Na yule pale Ustaz Shaaban Abdu Musa, sijui umejitaje katika Twitter, sijui katika Facebook, vile utakavyojiita, amekosea Ustaz Shaaban, na yule pale Ustaz, pale pale sote tujibiwa mara moja moja kwa moja. Sasa ikiwa chombo ambacho kimetengezwa na binadamu chaweza kujibu dunia mzima kwa wakati mmoja kwamba wewe umepata, wewe umekosea, wewe umefungiwa, kaif Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu na yaaridhiwa kwangu mimi, kila mmoja kwa jina lake na jina la mzazi wake. Fa in ra'aytu khairan, nikiona ni khairi umefanya, hamidtullah ta'ala, humshukuru Mwenyezi Mungu. Tena hasa ukiwa katika ali baiti Rasulillah, yani uwe katika ummati wake, tena uwe ni katika ali baiti Rasulillah, yani kizazi chako chafungamana na nani? Na Bwana Mtume Muhammad. Hufurahika zaidi kwa sababu thawabu zako huwa mara mbili. Ole wako uwe umekosea, uwe ni katika ummati wake, hunungunika zaidi kwamba huyu ameamini kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha akosea, kisha uwe ni katika ummati wake na uwe ni katika watu katika kizazi chake. Ajua wazi madhambi yako mara ngapi? Mara mbili. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytun fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan Mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia, man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhifaini, mke wangu mimi akikosea huandikwa madhambi mara ngapi? Lakini wao mara ngapi? Mara mbili. Na wakifanya toa malipo yao mara mbili, wangu mimi na wewe mara moja tu, tena ikiwa tutalipwa. Mwenyezi Mungu ajalie tulipwe. Kwa hivyo msamaha wake kutuombea haukomi hapa duniani alayhi salatu wasalam, bal mpaka alipokuwa ameondoka, intakala ila rafiqi al-a'la, bado atuombea msamaha. Akinungunika, akisikia vibaya kwamba umekosea, pale pale hurudi yale mahaba yake yakawa yako ya kuendelea ya dhati, ambayo hatuwezi kueleza ni mahaba aina gani. Ni mahaba lillah, fillah wa ala Allah wa min Allah, kutupenda sisi ummati wake. Pale pale yale mahaba yake hudhihiri, na yeye yuko katika kabri yake, Allahumma ighfir lahu, e Mola msamehe huyu fulani bin fulani, ma qaddama wa ma akhar wa ma asarra wa ma a'la, aliyoyatanguliza na atakayochelewesha na atakayokuja kwake na aliyoyatanguliza. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Mtume alayhi salatu wasalam, namna hiyo ndivyo alivyomjibu Sayyida Aisha, maombi yangu kwako wewe yamekufurahisha, basi elewa kwamba maombi hayo ndiyo ninaoombea ummati wangu katika kila sala. Mtume alayhi salatu wasalam kulikuwa na mengi ataka kuyaweka kwetu sisi ummati wake, lakini mahaba yake yalipokuwa mazito kwetu sisi, mahaba yake yalipokuwa makubwa kwetu sisi, na yoyote anayempenda mtu kidhati huwa hapendi yule mtu afikiwe na mazito aina yoyote, bimaana huwa yuko tayari yale mazito kuyabeba yeye, lakini mpenzi wake asifanyaje? Asiyapate yale mazito, hata kama ni mazito ambayo pengine yatamwongeza daraja, lakini madamu ni mazito, madamu kuna njia nyepesi, hata nimpatie njia nyepesi. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin walaula an ashqa ala ummati la akhartu salata isha ila thuluth al-layl. Mtume alayhi salatu wasalam asema, lau siwaone uzito ummati wangu, basi ningeliwaamrisha wapige mswaki kila sala, kila sala wao, kila moja, kila sala, lakini naliona litakuwa zito kwa wao, na mimi nawapenda ummati wangu, sikuwaamrisha. Lau ningelikuwa sikuwaonea uzito ummati wangu, basi hii swala ya isha ningeliwaamrisha waiswali thuluthi ya usiku, yani tusiswalishwe hii wakati huu wa mbele mbele, mwanzo mwanzo isha kuingia. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala ali. Na ahadith walaula ana shuqa la ummati ziko nyingi, ukizifuata ulama wamezieleza, wameziandika hadithi mustaqilla, laula ana shuqa la ummati, lau siwaonee uzito ummati wangu, wamezipangilia. Tutoa ni mfano tu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, imejiri ada na desturi kwa kila anayempenda mtu ambaye amemuona kisha akamkosa kwa muda fulani, huwa na shauku ya kutaka tena kumuona yule mtu, lakini haijapatikanapo mtu ambaye amempenda mtu ambaye hajakutana na yeye, hajazaliwa, hajakuja duniani, tayari adhihirisha mahaba yake, wa shauqa ila ikhwani, na watamani ndugu zangu. Awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Masahaba wamwambia sisi si nduguzo ya Rasulullah, sisi si ndugu zako ya Rasulullah. Mwambia bal antum ashabi, nyinyi masahaba zangu. Hasa ikhwani zako ni wapi ya Rasulullah? Asema ikhwani, ndugu zangu ni wale ambao watakuja baada yangu mimi na hawakuniona na wataniamini. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Twakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na twakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ni shahada ya urongo ya Rabbi, ithibitishe, ifanye ni shahada ya ukweli ya Rabbi, tupate kuingia katika ikhwanu Rasulillahi sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Mtume alayhi salatu wasalam, alayhi salatu wasalam, Mtume alayhi salatu wasalam aingia katika mswala wa Idi, asali Idul Adha, yuenda kuhuisha sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, nao ni udhiya, kuchinja siku ya Idi alayhi salatu wasalam. Sayyidina الصحابي الجليل Sayyidina Imran ibn Husayn ama Sayyidina Amr ibn Shu'aib aeleza kuwa Sayyidina Abi Rafi, yani sahaba Abi Rafi aeleza kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilipofika siku ya Idi, baada ya kuswali swala ya Idi, yeye akanunua kondoo wangapi? Wawili. Wa kwanza alijichinjia yeye Bwana Mtume Muhammad na watu wake wa nyumbani. Asema alipochinja wa pili, pale pale akamshuhudisha Mwenyezi Mungu akimwambia, Allahumma hadha an ummati jamia mimman shahida laka bitawhidi wa shahida li bilbalagh. Ya Rab, huyu namchinja na wachinjia ummati wangu wote, wale walioko wasiokuwa na uwezo na wale watakaokuja. Bimaana chukua bishara wewe mwenye uwezo kwamba utakapochinja umefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Adhimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum, alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad, vifanyeni vikubwa vitindwa venu vya Eidul Adha, kwani ndivyo vitakapokuwa vipando venu siku ya kiyama ya kuvukia sirat. Nachukua bishara maskini fukara, wala usihuzunike, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad namna alivyotupenda alielewa kwamba katika ummati zake pana wengine hawatakuwa na uwezo, na wala hakumchinjia fukara peke yake, la hasha wakal, bal aliwachinjia ummati wake wote. Allahumma inna hadha an ummati jamia mimman shahida li bitawhid, mimman shahida laka bitawhid wa shahida li bilbalagh. E Mola, huu namchinja ni kwa yule ni kwa ummati wangu wote, katika wale umma wa da'wa wa ijaba, bimaana wale umma ambao wamekujibu ya Rabbi, wamekubali kwamba wewe ni Mola mmoja uliyepwekeka, na wakakiri kwamba mimi ni Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakashuhudisha balaghi yangu kwamba nimefikisha ujumbe kutokana na wewe ya Rabb. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Ameishi na mahaba ya hayo toka alipopatiwa utumi, ameishi na mahaba hayo toka alipokuwa aishi katika mji wa Makka, ameishi na mahaba hayo mpaka kuhama kwake kwenda katika mji wa Madina. Yuwaishi na mahaba hayo, homa imemshika, yuko taabani, ametoka msikitini, ameingia katika chumba cha mkewe. Kabla ya kuingia katika chumba cha mkewe Asaida Aisha, awakusanya ummahati almu'minina wote, mamama wa waumini, wake zake, awaambia mwaridhika nene nikakae kwa mwenzenu huyu Aisha binti Abi Bakar, ambaye Rasulullah tumeridhika, nenda ya Rasulullah. Ataka kuinuka hawezi kutembea, ashikiliwa huku na huku, homa imembana, ambayo ndio maradhi yake aliondoka nao duniani alayhi salatu wasalam. Apelekwa gogoto gogoto mpaka kwa Saida Aisha katika chumba chake. Saida Aisha binti Abi Bakar amemuweka katika mapaja yake. Mara ameingia Saidina Abdurrahman ibn Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, mtoto wa Saidina Abu Bakar, Saidina Abdurrahman, na alikuwa ameshika kipande cha mswaki katika mkono wake. Saidina Abdurrahman ibn Abi Bakar ameshika kipande cha mswaki. Mtume alayhi salatu wasalam, Saida Aisha eleza, ikawa anamtizama Mtume macho yake moja kwa moja yotizama ule mswaki, na ilikuwa hakuna kitu kinachopendeza kwake yeye zaidi ya asiwak. Akisema pana mambo matatu kupatikana, kwanza ni mutahhirun lilfam, watahirisha mdomo, mardhatun lirab, yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musqitu lishaitan, huwa yamkasirisha shaitani. Akawatizama pale pale, nikafahamu kwamba huyu bwana yeye ataka yule mswaki, lakini namna homa ilivyokuwa kali mpaka mdomo ilikuwa ni mzito, hawezi kusema nipe ule mswaki. Saida Aisha asema nikaelewa kwamba huyu bwana yeye ataka mswaki, nikamwambia Abdurrahman ibn Abi Bakar, lete, ni ndugu yangu. Nikamwambia lete mswaki, na mimi mamake, ndugu yangu, kwamba baba yetu sote ni Abu Bakar na ni mama yake, kwamba yeye ni Ummul Mu'minin, Saida Aisha. Akaleta mswaki, nikampatia Bwana Mtume Muhammad, nikamwekea katika mdomo wake, nikamuona kwamba hawezi kuutafuna ule mswaki. Nikauchukua mimi Aisha binti Abi Bakar, nikautafuna ule mswaki, nikaulainisha, nikautia katika mdomo wa Bwana Mtume Muhammad. Ikawa miongoni mwa mambo ya fahari ninaojifakhiri nao kama Aisha ni kwamba mate ya Bwana Mtume Muhammad mwisho maisha yake yalitangamana na mate yangu. Bimaana mimi nilipata mate yake mwisho wa umri wake, na yeye alipata mate yangu alayhi salatu wasalam. Nilipokuwa nampiga mswaki, Yakatokea ya kutokea ya kwenda pelekwa msikitini kutoa khutba, watu wote wakawa walia. Sayyidina Abubakar akasimama akawazungumza Mtume alayhi salatu wasalam akawatuliza masahaba akiwaambia, yoyote katika nyinyi amenitendea wema na nikaweza kumlipa wema wake, lakini isipokuwa wema wa bwana kama huyo Abubakar ni Siddiq, wema wake nimeuacha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye atakayelipwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam huko kote sipo tunapopataka, tunapopataka ni hapa, yuko katika mapaja ya Saida Aisha. Sayyidina Jibril alayhi salam aingia katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad abisha, aingia amwambia, ya Rasulullah, malakul mauti yasta'dhin, malakul maut Azrail alayhi salam ataka ruhusa kuingia, mwamba idhan lahu, mpe ruhusa aingie. Saida Aisha asema pale pale namuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atizama mbinguni akisema, Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la, Allahumma ar-rafiq al-a'la, ar-rafiq al-a'la. Nikaelewa kwamba mazungumzo yaliyojiri kati yake yeye na Israil ni kwamba bwana, mimi nimechaguzwa nikuulize, yani nimeamrishwa nikuulize, nikuache ama nikuchukue, niiwache roho yako katika mwili wako ama niichukue. Lakini umechagua kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Israil alayhi salam aanza kung'oa roho ya Bwana Mtume Muhammad kutoka katika nyayo zake. As-Sayyida Aisha binti Abi Bakar as-Siddiq asema namsikia Bwana Mtume Muhammad akisema, inna lilmauti la sakarat, mauti yana uchungu. Aendelea kung'oa roho yake asema, inna lilmauti la sakarat, mauti yana uchungu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Inna lilmauti la sakarat. Ni kitunu cha kusikia ule uchungu anaosikia alayhi salatu wasalam kwa kutolewa roho na Sayyidina Israil alayhi salam. As-Sayyida Aisha asema pale pale nikamsikia Bwana Mtume Muhammad akisema, Allahumma khaffif li ummati sakaratul maut, ya Rab, wakhafifishie ummati wangu, wakhafifishie ummati wangu uchungu wa mauti ya Rab. Nani ambaye ni mtume gani ambaye amewakumbuka watu wake wakati akiondoka duniani? Ni mtu gani ambaye akumbuka hata watoto wake wakati anaondoka duniani? Ummati, ummati, ummati wangu, ummati wangu, ndio alioishi nao alayhi salatu wasalam katika maisha yake yote ya duniani, hata saata faraqi dunia, mpaka saa yondoka duniani, yeye yotulia sisi alayhi salatu wasalam. Mahaba yake hayaelezeki namna alivyokuwa akitupenda alayhi salatu wasalam. Saata al-mahshar, wakati wa kufufuliwa watu, kila mtume yeye mwenyewe asema, kila mtume atatoka katika kabri yake na kila mtu atoke katika kabri yake, nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu, illa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam atatoka duniani, atatoka katika kabri yake katika wadul mahshar. Yeye neno lake la kwanza hasa hatosema Fatima binti Muhammad, la hasha wakal, bal atatoka katika kabri yake na huko aseme ummati ummati, ummati wangu ummati wangu ya Rab. Mauiduna ni tusali isha saa 2 kamili na dakika 5, na pengine katika tuliyozungumza tumekosea tupate kurekebishwa. Tumalizie na khatima natija ya muhadhara. Ikiwa mahaba ya mtume ni kiasi hiki, sisi tumejithibitisha namna gani kuwa ni katika ummati Muhammad? Je, sifa walizosifiwa nazo ummati Muhammad sisi tuko ndani yake? Sifa walizosifiwa nazo ummati Muhammad ni adillatun ala almu'minin, ni madhalilifu kwa waumini wenzao. Mbona leo imekuwa sisi ummati Muhammad tukatana sisi kwa sisi? Sifa za ummati Muhammad ni kuungana wao kwa wao, wala si kukatana, hasa ikiwa watu ni kizazi kimoja. Leo mbona leo imekuwa sisi watu kizazi kimoja biathafil asbab, kwa sababu ambazo hazina msingi, watu kufa kutozikana. Lazima tujirekebishe, turudi katika mstari wa sawa, ili tuingie katika ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wameamini kwamba Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni mtume wa haki, Ili Mola Subhanahu wa Ta'ala haya mahaba ya Bwana Mtume Muhammad yasiyoelezeka uhakika wake kwetu sisi, na sisi tupate kuingia katika mahaba yayo, tupate kunusurika hapa duniani, tupate mazuri, na tuweze kunusurika katika darul akhirah tunayoiendea, na tupate mazuri siku ya Kiyama, na tuokolewe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa usiku kama hunu na masiku yaliyopita na siku zitakazofuata ila qiyami saa, iwe ni sala na salamu zenye kuendelea zisizokatika, zimmiminikie Bwana Mtume Muhammad na ali zake, na kwa baraka ya sala na salamu kama hizo tusiondoke hapa ila madhambi yetu tumefutiwa, haja zetu zimekidhiwa, madeni yetu yamekidhiwa, dhiki tulizonazo tumeondoshewa. Tuwe ni sababu ya Bwana Mtume Muhammad kutulia jicho lake, tuwe sisi ni katika qurrata a'yun li Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.